Kwa ndugu zangu wa Kristo na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia kwa wengine mnaotumia tumsifu Yesu Kristo, mwanakondoo ameshinda na Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nauliza swali hili katika umma au jamii ya Watanzania kwa sababu kumekuwa kuna kautamaduni haka ambako kapo kenyewe kapo kamezagaa sana kwamba watu wema au watu ambao tuseme wanakuwa wanaonekana wanaenda kinyume na dhuluma fulani, wanakuwa ni watu ambao wanamalizwa kimya kimya, wanauawa kimya kimya, na inakuwa ni kama hakuna anayejua. Na tayari hata Watanzania wenyewe wameshanyosha mikono kwamba hao wauaji bwana waendelee tu kuua. Ndio maana ukiongea mambo mema kwenye mitandao wanakuambia bwana, umeshatafuta mwanasheria wako, au anakuambia wewe, mi bado napenda ugali wangu. Kwa hiyo tayari imeshaonekana kwamba wabaya wao wanatakiwa tu waendelee kufanya mabaya, na ni kama hakuna namna yoyote ya kufanya waache kufanya mabaya. Leo nauliza hivi, kwa mfano labda kifo cha Mbarikiwa ni faida ya nani? Ni faida ya nani? Kwa sababu mimi naamini kwamba Mungu yupo. Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeweza akafunua siri za mambo ambayo yamefichika. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye kuna watu mahali walikuwa wanajadili vita juu ya wana wa Israeli, na Elisha akiwa nabii aliyafahamu mambo hayo ambayo wanajadili wao katika chumba chao cha siri. Ndiye Mungu ambaye sisi tunamwabudu na kutaja jina lake. Ana uwezo wa kujifunua katika ndoto, ana uwezo wa kujifunua katika maono, ana uwezo wa kujifunua kwa namna mbalimbali. Sasa ikiwa Mungu anatufunulia sisi mambo haya mithili ya picha ya kuonyesha kwamba kuna hatari mbalimbali zinatujia mbele yetu, au kuna hatari mbalimbali zinamzonga baba yetu kule gerezani, swali langu linakuwa kifo cha Mbarikiwa labda au vifo vya watu wema, nani anayefaidika? Wewe unayefaidika unafikiri wewe ndio utaishi milele? Wewe unayepanga njama, bwana angetakiwa tu auawe, unafikiri utaishi milele? Sijajua, lakini wanadamu tufike mahali tufahamu sisi ni majani tu. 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 Amini au usiamini, mwanadamu wewe ni majani. Leo hii una cheo, ila wewe ni majani. Kweli tukiongea haya unasema hamna, kuna mtu aliyepanga kumuua, nani akuue? Hata kwa Yesu alisema hivi hivi, nani akuue wewe? Wewe nani ashughulike na wewe? Wewe nchi, watu, kila mtu ana mambo yake, kila mtu anashughulika na mambo yake. Nani ashughulike na mambo yako wewe? Kwani Mbarikiwa wewe nani wewe? Kadungurusu tu wewe, ka kitu fulani ambako yani wewe unajiona Mbarikiwa, Mbarikiwa. Nani ashughulike na wewe Mbarikiwa? Ako kambarikiwa kenye mnakasema sema, mnakatangaza kwenye mitandao mara huku, nani anashughulika kukaua? Lakini mimi nawaambia, ikiwa Bwana ameyafunua mambo ambayo mnayapanga katika chumba chenu cha siri, basi jueni ya kwamba mipango yenu yote inajulikana. Inajulikana. Hata kama Mungu naye mwabudu anaonekana kama vile Mungu ni Mungu dhaifu, ila jueni ya kwamba mipango yenu yote inajulikana.
Msiye mkadhani mko sirini hivyo, hapana. Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayekaa mahali pasiri, anayekaa mahali pasiri, ambapo kama mkiita si usalama wa taifa ndo wana siri. Hakuna mwenye siri, hakuna mwenye siri. Mungu anaketi mahali pa juu, tena mahali pa siri palipofichika. Msiye mkadhani nyie ndo mna siri, hamna siri nyie. Watu waliwahi kuwa na mipango ya kwenda kuwapiga Israeli, wanajadili katika chumba chao cha siri. Nabii anajua. Bwana, nani kaenda kumwambia? Nani kaenda kumwambia? Kwa hiyo mimi niwaonye watu wa Mungu tena, niwaonye tena na tena kwa neno la Bwana. Naongea mithili ya mtu niliyetokwa na akili, lakini nawaambia hakuna jambo mtakaolipanga kwa siri na Mungu akawa bado anampenda mtu wake asilifunue hilo jambo. Mtashangaa sana imekuwaje watu wa Mungu tumefahamu au tumejua. Mtashangaa sana. Mtashangaa sana. Mtashangaa sana kwa kuwa mimi niwaambie neno moja kwamba najua ni kweli maneno ninayoongea ni hatari sana, lakini niwaambie Mungu anazo njia nyingi za kuyafunua mambo ya siri mnayopanga. Anazo njia nyingi. Anazo njia nyingi. Kuna baadhi ya maeneo ambayo Mungu anaweza akafunua hizo siri kwa namna ambayo ni wenyewe hamtaamini. Kwa sababu siku ile Said Hussein Masolo anasema kwamba sisi ndo ambao tuliua huyo mtoto. Hata yeye mwenyewe hakujipanga kwamba aongee na hakujua kuwa anaongea. Ndio maana wakati anaambiwa kwamba niko kwa mchungaji Mbarikiwa akasema kamuone jeuri mkaidi sana huyo, kamuone. Alikuwa hajui. Kwa msiye mkadhani nyie kwa sababu ndo mko kwenye nafasi fulani, uko kwenye nafasi fulani napanga mipango ya kuwa. Nani anayo siri zaidi ya Mungu? Mungu anajua hadi yaliyo ndani ya mioyo yenu. Anajua mipango ambayo wewe mwenyewe ukiwa unawaza wewe peke yako, kabla hujaenda kumshirikisha jirani yako, kabla hujaenda kumshirikisha huyo usalama, Mungu anajua nini mnadhani nyie kiko sirini. Aya, mimi mkitaka mnikamate mniite, lakini mimi mkinikamata nitakachowaambia ni kwamba anayeketi mahali pasiri pa juu palipotukuka ni Mungu. Sasa yeye ndo mkamuulize kwamba hizo siri yeye alizijuaje? Ila hakuna mtu anayeweza akamgava ni Mungu. Hakuna mtu anayeweza akammanage Mungu. Kusema wewe Mungu wewe, kwa nini unaketi mahali pasiri? Ndiyo tabia yake, ndiyo sifa yake, ndivyo alivyo. Yeye ndio Mungu, yuko juu ya vyote, yuko juu ya wote, yuko juu ya yeyote. Unayejiita wewe leo mbunge, iwe si ni rais, ni nani, ni viumbe fulani wepesi sana mbele yake. Sizungumzii mbele yangu mimi, nasema mbele ya Mungu nyie ni wepesi sana, ni dhaifu sana. Maandiko yanasema kwamba wanadamu ni kama mchanga wa bahari kwake, yani ni kama tone la maji katika bahari, kiumbe fulani dhaifu zaidi hata wewe unavyomuona sisimizi. Mwanadamu, usipange mipango mibaya juu ya mtu ukidhani kuna faida yote utapata. Hamna. Unajitengenezea tu laana, unatengeneza jina ambalo watu watakuja kusema wewe ndio kiongozi uliyewahi kutesa watu. Ni laana tu, hakuna chochote unachotengeneza. Mwisho yote sote tutakufa. Unalinda cheo kwa kutengeneza tu laana za kuua na kumwaga damu na kuwa na uzee wenye laana, kuwa na jina chafu lililojaa damu za watu wasio na hatia. Kifo cha Mbarikiwa faida nani? Haya bwana, mimi nimeona niongea kwa kuwa nimeona na nyinyi wenyewe samishaji lipua na nyinyi mmeamua mmalize kila kitu. Tumebaki na nini sasa? Tuongeage naye yaliyobaki sasa, ili kama kufa ndio tufage tukiwa ukweli wote tumeongea. Amen.